Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Lakini kwa furaha ya kipekee nimefurahi sana kumwona rafiki yangu, ndugu yangu, mwanangu mwenyewe, mshikaji wangu. Huyu jamaa tushazulumiwa sana kwenye show. Hamisi Mwinjuma, Mwana FA. Mungu ni wa ajabu, mzaa mzaa jamaa kala naibu waziri hivi hivi. Alafu sasa hivi una tumiwani fulani kidogo dogo, ni kama vile daktari mifugo. Protocol, protocol. Hey. Mwana FA mtu wa majinzi nini lipuka leo anakula vimwani fulani hivi. Hapo mifugo yenyewe kama kenge, unatibu kenge. Shout out sana mwanangu. Nyosha mkono sikuone hapa, tujue tena nipige usoni. Ah, kumbe wewe. Nimeona wanangu pale mwana nani GK. Baba kwema? Hatari. Ah, tupambane sasa, tumeona chuma hiki. Hata ukiwa mjibu serikali za mitaa. Fresh tu. Fanyeje sasa? Pambane. Mimi mwenyewe ninapambana. Chochote kile unapita nacho. Jamani, tunaotoa tuzo na tunaopokea tuzo, angalizo. Hii ngazi msiichezee hii. Piteni kule, yatakukuta alomkuta Mheshimiwa Shengoma hapa. Alipita kashtuka, utasikia Brother Bernard. Kama miguu yako ina balance baba, zunguka kule, pita huko. Hii ngazi. Usishangae ile carpet ikakuta. Brother Bernard. Nipe.
Sisi walalahoi, wabeba zege, wazee wa bodaboda, mama nitilie na wale wote tunaofanya kazi ngumu street, niko hapa kwa ajili yenu. Nawapenda sana. Naomba hiyo karatasi yangu niondoke. Jamani, nawakumbusha tunaamini DJ pia eh? Natamani sana ituzo ingekuja kwangu. Ah, Babu Tale upo? Shikamoo.
Asante. Hii tuzo ni kubwa sana, ndio maana hata aliyenipa tuzo hii ni katibu mkuu wa wizara. Mimi niendelee kusema mziki ni biashara kama biashara zingine. Sisi Wasafi tumewekeza barabara kwenye mziki. Mheshimiwa Waziri, hili liko wazi, hakuna upendeleo, meza imejaa matuzo. Mheshimiwa Naibu Waziri, shemeji yangu Hamisi Mwinjuma, asante sana.
All right. So tunaenda kwenye best male.
Naelekea biti tupu kwamba nifanye show au. Kwanza ilikuwa kazi rahisi jamani. Nazi zilivunjwa sana. Watu walilala sana makaburini. Bwana, mimi nashukuru sana jamani, nashukuru kwa hii tuzo ambayo nimeipata. Labda niseme tu hiki ni kitu kikubwa kwangu. Unapopewa tuzo ya msanii bora wa Singeli. Kwanza nileteni tuzo yangu kwanza ndio niongee. Picha linaanza kanikabidhi mzungu. Hili sio jambo dogo jamani, picha linaanza kanikabidhi mzungu. Mimi nashukuru kwa hii tuzo. Unaposikia msanii bora wa Singeli, manake katika wote wanaoimba Singeli mimi ndo bora. Show Mwambo umenifanyia sana vurugu ndugu yangu, ila mimi ndo bora kuliko wewe. Bwana, nawapenda sana mashabiki zangu.
Yo, what's up?
Cool.
What's up, y'all?
Cool.
Hip hop time. Anyway, na furaha kuwa hapa ku present the award. Mara ya mwisho kupata nafasi ya kupresent award ilikuwa mwaka 2003 kwenye United Kingdom Hip Hop Awards, London.
Yeah, you heard it. I know you heard it. Heshima kubwa kwa Mheshimiwa Waziri Pindi Chana, she my friend too. Tumefanya naye kazi bungeni. Karibu sana kwenye wizara yetu Mheshimiwa Waziri. Ulikuwa kwenye wizara uliokuwa unadili na wanyama, sasa hizi unadili na watu, wasanii watata sana. Kiongozi pekee ambaye aliweza kudili na wanyama na binadamu kwa pamoja ni my friend Professor J, mbunge wa Mikumi. Yeye ndo alikuwa anaongoza binadamu na wanyama pale Mikumi. Lakini wewe una privilege ya kugawanya, ulikuwa na wanyama, sasa hizi una binadamu. Mungu akubariki sana, tunakupenda sana Mheshimiwa Waziri, na tunaiona energy yako. Naibu, I see you, my nigga. Look at you, man. You minister now? Uh-huh. You minister now, man. Shit, I see you, man. Feels good, eh? Asanteni sana.
Kama watu walikuwa wanaongea sana, bado nadhani una nafasi wewe ya kuwa msemaji wa namna hii? Bado unayo hiyo nafasi? Hata kama watu walikupiga mawe, wakasema hawakutaki. Je, una nafasi ya bado ya kuwa msemaji wa muziki Tanzania?
Ndio msemaji wao. Ndio maana Mheshimiwa Waziri Naibu kachutama. Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA ye mwenyewe ananitaka mie. Sasa mimi ndo msemaji wa wanamuziki, hawana mwingine. Kazi ya msiba ni kazi ya kuweka turubai. Mie turubai kwenye mvua nimo na kwenye jua nimo. Mie ndo msemaji wa wanamuziki, mtake msitake, awile mundu awile tawa.
Mwakilishi wa Rosary
Basi haina shida, ataikuta Instagram.
DJ.
Oh yeah. Unyama sana. Ai, cool.
Dada unanipa kwa mbwembe, nimeoa mimi. Vipi unataka kujiweka? Aliyasema Master J hii ngumu, nimeamini. Hamisi Mwinjuma. Ah, Mungu we. Nyi chekeni kama mazuri, kuna vitu fulani vinaingia moyoni afu vielewelewi unajua. Sasa najiuliza tupige tupasue nazi au chuma cha Tanga hiki. Asante sana, niko hapa mbele yenu. Jamani, tuwe serious kidogo, tuwe serious. Na mambo mengi ya kufanya kiserikali na mimi. Niko mbele.
Halo, unanisikia?
Mzee, upo hewani.
Ya, sawa. Ya, Mheshimiwa Waziri, kwanza nakushukuru kwa mwaliko, nakushukuru kwa BASATA na wasanii wote.
Anakusikia mzee.
Niombe radhi tu kwamba sikuweza kuja kwa sababu ya mwaliko wenyewe nilipata late na nilikuwa nimeshakuwa na shughuli ambazo zimeshapangwa siku nyingi, nisingeweza kwa kweli kuacha kuwepo, isipokuwa lazima niwepo mimi mwenyewe kuzifanya. Lakini nashukuru mwanangu Miraji ameweza kuja kuniwakilisha. Mimi nikushukuru Mheshimiwa Waziri, na nashukuru BASATA na wale wote walionifikiria kunipa hiyo tuzo kwa mchango ambao nimeutoa katika kuendeleza sanaa ya muziki hapa nchini. Naeleza shukrani zangu tu kwa kufikiriwa, lakini la msingi la kusema ni kwamba ni wajibu tu, ni wajibu nilikuwa nautimiza katika uongozi na moja ya kazi ambayo nilikuwa naifanya ni katika kuwasaidia na kuwaendeleza wasanii nchini.
Kama jitihada zangu zimeonekana na nikafikiriwa kwa tuzo, basi na washukuruni wale wote walionifikiria. Namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru Watanzania kwa kunipa fursa ya kuongoza nchi yetu na kwa nafasi ambayo nimeweza kupata na kutoa mchango ambao nimeweza kutoa ukaonekana kwamba ulikuwa na thamani kiasi hicho. Asanteni sana na washukuruni na watakieni shughuli njema.
Asante sana mzee. Shukran. Sana. Kwa kweli, like Martin Luther King, I had a dream. I had a dream that one day we Chadema and CCM could sit together and enjoy their words. Enjoy their words like this. Na hii ndio sifa pekee ambayo naweza nikampa mama. Haya wasanii tu maproducer, sijui Mungu, wazazi walioruhusu, lakini kwa hii atmosphere iliyokuwepo hapa, we all know hapo nyuma isingewezekana Sugu kusimama hapa. Pindi chana angeniogopa. Ah, mnamwita Sugu jamani, hapo itakuwaje? Hey, thank God we here and it's all good. Naitwa Joseph Mbilinyi aka Sugu aka Taita aka Jongwe. Rapa wa kwanza kabisa kuwa milionea Tanzania. Yeah. Mwaka 98 nilikuwa na milioni 12, mwaka 99 nikawa na kama milioni 25 baada ya kutoa album ya nje ya Bongo. So I deserve to do what I do here. You know what I'm saying? Na kwa sasa mimi ni mbunifu na nasimamia na kuendesha kitu kinaitwa Bongo Flava Honors. Tunafanya kila mwezi pale Alliance Francaise Upanga. Yote ni kazi ya mziki, yote ni kazi ya kupreserve mziki. Naibu waziri anajua siku 5 kabla hajateuliwa kuwa waziri aliperform pale. Baada ya siku 5 kitu. Ukija kuperform tena utakuwa waziri mkuu mzee. Uje usikose. Asante sana.
Ofisi kubwa la ofisi lazima iwe na group la WhatsApp. Lakini sisi kama Watanzania lazima tufungue group lingine dogo kwa ajili ya kulisema group kubwa la ofisi. Na hilo group wanamtoaga mnafiki. Kila ofisi na mfanyakazi mmoja ambaye anapelekaga taarifa kwa bosi. Sasa ili ujue kama wewe ndo mbea wa hilo group, hawakuweki kwenye group lingine waliotengeneza hapo ofisini. Kwa hiyo kila ofisi na hiyo group. Na mimi moja ya vitu ambavyo vinanifanya nichekeshe ni kwa sababu nilikuwa nimefeli shule. Siku nakumbuka sisi mwalimu alituambia kila mwanafunzi ataje mnyama kwa Kiingereza. Unajua wanyama unaweza ukawaona wengi hivi kwa Kiswahili, lakini kwa Kiingereza ni wachache sana. Sisi ambao tunakaa nyuma bakibencha tuko hapo. Kwa hiyo kutaja Kiingereza wanyama, walianza wale ambao wako mbele, wanataja wanyama ambao wanafahamika, elephant. Wanazidi kusogea, lion, wanaisha wanyama. Wewe ulioko nyuma unakumbuka wanyama, lakini Kiingereza huwajui. Mfano nungunungu umjui kwa Kiingereza, boko unatamani useme player of Simba uwezi. Wanyama watu wanataja, unamweka mnyama kichwani, paka, unasema huyu paka akifika namtaja, unasogea anamtaja aliyeko mbele yako. Kwa hiyo wanyama unakuta wanaisha, ila wanabaki. Twiga yupo namkumbuka, lakini kwa Kiingereza mjui. Sasa mimi nilikuwa nimekaa na mshikaji wangu Jube. Jube alikuwa na mnyama wake ambaye anamkumbuka vizuri, boko. Alikuwa anamtaja kwa Kiingereza, kumbe aliambiwa na kakake. Anataja kimya kimya, hippopotamus. Hippopotamus. Mwalimu anakuja, yeye anamtamka mdogo mdogo, hippopotamus. Sasa kumbe mshikaji wake wa pembeni amemsikia na yeye hana mnyama. Na bahati mbaya mwalimu akawa ameanzia pembeni kule kule, akamwambia, "Hey Johnny." Johnny akasema hippopotamus. Jube alilia sana siku ile. Sasa mwalimu anauliza, Jube, mbona unalia? Sema mnyama wangu. Sasa sema mnyama wako umetoka naye wapi? Nimetoka naye nyumbani huyu.
Haikuwa na thamani tena, mama Pepe, ukanitenda bila huruma, tena ukanidhalilisha. Salvador.
Hongera sana Luiza Mbutu, hongera sana. Makofi tafadhali.
Huyu mama ni chuma. Anashindana na watoto wadogo na mumwambii kitu. Chuma iko hapo, umekiona? Kula chuma iko. Kuna watu wana vipaji sema tu hajatoka.
Na kaka watu hawatupi msosi hata ukichacha. Baba jambazi, mtoto anachuza mtani, mama mchawi nyumbani atabaki hai. I'm the winner, I'm the champion, champion, champion.
Hey, hey, everybody.
I'm the winner, I'm the champion. Thank you. Thank you so much.
Katibu mkuu wa BASATA, man, I see you, man. Big up for what you doing, man. Tuko na wewe, tunakusapoti kwa namna yote, hata kama tuko Chadema, lakini tunakusapoti, sio? Tuzo ya muziki Tanzania 2022, jina la tuzo ni wimbo bora wa hip hop kwa mwaka. Aliyepewa tuzo ya wimbo bora ni Rosary na wimbo wa Blueprint.
Goddess. Goddess. One more time.
Goddess. It's Rosary. Goddess. It's Rosary.
Asi kisha kwa niaba yake nafurahi sana ninavyoona wasanii kama hawa wamekuja kuwa wabunge baadaye. Nisingefungua ile njia mpaka leo mngekuwa mna struggle, mngeishia udiwani tu nyinyi. Asante sana, God bless you all. I love everybody in the house, yo. I'm Jongwe, I'm tighter.
Thank you.
Oh yes.
Asante sana.
Me. Twende. Nyerere. Twende. Hapo. Joti we. Joti we. Joti we. Joti we. Joti we. Joti. Lucas. Twende. Twende. Joti we. Lucas. Mheshimiwa Mwajuma. Nyama yao Osmi. Ali akida tete ya jini baba. Twende. Mama Asha Baraka. Twende, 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 twende. Twende. Mama Mlezi. Twende. Twende, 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 twende. Mama, mama. Kizunga mbele.
Asanteni sana.
Twende, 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 twende. We Simpoe. Babala. Nyerere. Master J Mwamba huyu hapa.
Yes.
Asanteni sana. Makofi mengi kwao.
Makofi tafadhali kwa Ali Choki.
Asante sana.
Kwa Ali Choki na Charles.
Mwanamke jeuri dawa yake muibie mumewe. Kama kamari nzuri niacheni ni mbeti mumewe. Nasema ni mchambe, masela ni mchambe. Mumeo sikumwita na wala sikumtafuta, kaniona naita na mvuto ndio akanasa. Nasema ni mchambe, masela ni mchambe. Thank you.